Hapo kuna kitu hakiko sawasawa. Mahakama inawezaje kuwakabidhi mali wale watoto bila kutusubiri sisi wanandugu? Mimi ndio mdogo wa marehemu, na mimi nawatambua nyinyi kama watoto wa kaka yangu, hata wale ninawatambua kama watoto wa kaka yangu. Kaka yangu bwana, twende mbele turudi nyuma. Marehemu alikuwa malaya, marehemu alikuwa mdangaji. Yaani ninavyowaambia hizi familia mbili zilikuwa hazijuani. Sasa kimsingi hapa tunabidi turudi mahakamani kwenda kurudisha mambo upya tukakate rufaa. Haiwezekani. Nyinyi ni watoto halali wa marehemu.
Yaani baba mdogo, bora hata ulivyofika wewe, nimekupigia simu nikasema baba mdogo uje, sisi hatuelewi. Tunakataliwa vipi sisi, mali za baba yetu zinapotea vivi? Ila baba naye kiuno alikitumia. Wewe ameza mitoto mikubwa kama ile mitoto imekuwa kama nayo mibabu. Yaani baba umalaya alizidi. Sasa baba mdogo tunaanzia wapi?
Kaka Mkude, mi hapo sikungi mkono. Huwezi kumsema marehemu jamani, marehemu wasemwi. Unamsema hivyo baba, baba alikuwa malaya, mtu ameshakufa jamani, mimi sijapenda. Hata sijapenda jamani. Tuongee vitu vingine vyote ila marehemu wasemwi.
Mwanaisha mwanangu. Ukweli unasemwa bwana. Sasa marehemu wasemwi ndo, hata kama marehemu alikuwa na mambo ya kijinga asisemwe. Hayo mambo ya kizamani. Kaka umalaya alikuwa malaya. Hivi mnajua kama nyinyi nje ya nyinyi watoto 6, kaka yangu ana watoto wengine, mnalijua hilo? Mmeshtuka? Haya sio mambo ya kushtuka. Ninavyowaambia haya mambo yatakuja kuwa na heka heka kweli huko mbele. Yaani kaka ametuachia kazi. Mimi nitakachokifanya jamani, nitasimama kuhakikisha watoto wote wa kaka yangu mnapata haki sawa. Na kama nilivyowaambia, kuna wenzenu watoto wa nje ambao mimi kaka yangu alinipeleka nikawaona. Lakini kingine pia baba yenu, yani kaka yangu, aliacha wanawake wawili wajawazito. Kwa hiyo mna wadogo zenu bado hawajazaliwa.
Hapo baba nimemvulia kofia. Baba karusha taulo ndani, ana nguo ya ndani. Mbona baba jamani kazidi umalaya? Yaani umri ule ukuwa na ukweli, leo hii mimi Mkude wa kuwa na mdogo ambaye sawa na mwanangu wa kumzaa. Nitamuita vipi mdogo wangu? Manake mtu hajazaliwa. Na mimi ninavyoongea na wewe natafuta miaka 40 hapa. Sasa huyo atakuwa mdogo wangu, atakuwa mjukuu wangu huyo kwa mfano.
Baba mdogo, karibu. Habari za siku nyingi. Yaani toka ulipoisha msiba tulivyomzika baba, hatukuwasiliana kabisa. Karibu sana. Niwashukuru sana, niwashukuru sana wanangu. Kimsingi mimi bwana nimerudi hapa baada ya kusikia kuna changamoto za hapa na pale. Unajua wakati tunamzika baba yenu, siku ile nilijitahidi sana kuzuia ghasia. Pale kulikuwa na watoto wa baba yenu ambao nyinyi hamwafahamu. Baba mdogo, unajua hayo mambo tumetoka kumalizana nayo mahakamani muda sio mrefu. Mbona yaonekana kama yanashikiliwa bango? Baba mdogo, na wewe umeongwa sio? Mbona tangu afariki baba yetu vimeanza vimbwanga siku zote? Kama alikuwa na hao watoto, kwa nini baba mwenyewe asitutambulishe aseme bwana nyinyi kuna ndugu zenu? Baba mdogo, kwa hiyo na wewe unatugeuka, si ndio maana yake? Umefatwa na wale washenzi wamekupa hela uje kutuingilia katika majukumu ya familia yetu. Tutakutenga na wewe hautakuwa baba yetu mdogo, tunakwambia kabisa, tushakuona una tamaa. Nisikilizeni kwa makini nyinyi watoto. Yaani nyinyi kwangu ni watoto, hata kama tunafanana umri, watu wazima wote tuna ndevu. Mkumbuke nyinyi ni watoto wa kaka yangu. Yaani mimi ni baba yenu, tunaelewana? Mimi naweza vipi kupanga na watu mpango wa kuwadhulumu nyinyi? Huo ni ukweli. Ninavyowaambia baba yenu nyinyi alikuwa mwanaume muhangaikaji kwa sababu alikuwa na mwanamke mchepuko. Na huyo mwanamke ninavyowaambia pia alimuoa kwa siri. Ninaposema mchepuko inakuwa ikamiliki. Alimuoa kwa siri, ana ndoa kule, na huku mama yenu alimuoa. Sasa kimsingi katika swala zima la mali ni lazima wote mshirikishwe, na mimi kama baba yenu mdogo nathibitisha hilo. Lakini zaidi bado mna ndugu wenu wengine, yani baba yenu aliacha wanawake wawili, hawa wajaoa. Hawa ndio mnawaita michepuko kabisa kabisa, kwa sababu walikuwa wajawazito na sijajua kama wamejifungua hadi leo. Kwa hiyo mtakuwa na familia ya watoto 8 hadi hivi tunavyozungumza. No, sio 8. Nyinyi mko watatu kule wako 4, 7, itakuwa watoto 9. Kaka kabakisha mmoja tu amalize timu ya mpira. Faza, kimsingi bwana sisi hatuwezi kukubaliana na hayo mambo. Na hili swala tumelimaliza kisheria kwa sababu hao watoto wanaosema walikuja na kusema eti na wao wanahusika na mali za baba yetu Mr. Mapongo. Tukaenda mahakamani na mahakama imeamua wale sio watoto halali wa mzee Mapongo, hawatambuliki.
Sasa ba mdogo, mbona watakuanzisha mambo mapya na hili jambo lilisha kuisha? Hapa utakuwa una jambo lako ba mdogo, na nikwambie kitu, ba mdogo atakufa mtu, tuheshimiane jamani, mali.
Shoga mbuzi, hapa tusipoamka haki yetu hatupati. Yule mwanaume sasa ametupa ujauzito, amefariki ghafla. Tazama, hatujahusishwa sehemu yoyote kwenye mali zake. Hawa watoto si tutawapeleka wapi? Lazima tuhakikishe tunaanzisha lolote lile, mbingili mbingili mbangala mbangala, twende mahakamani na sisi tukadai haki zetu. Naunga hoja mkono. Kwa mfano sasa hapa mimi kwetu mbali, kijijini kwetu huko kwenda mbali kweli, na hii mimba mwanaume alikuwa anamtegemea kafa, nitaenda wapi jamani? Na kuunga mkono shogangu, twende mahakamani tukafungue kesi, manake hivi hivi tutapoteza haki zetu zote. Tumebeba watoto tumboni, baba yao tajiri, lazima wamjue baba yao na wao wawe sehemu ya haki. Kabisa kabisa, shogangu, shoga mbuzi, shoga ng'ombe. Yaani hapa ni lazima tufanye jambo na kuunga mkono, tupate haki zetu, haki sawa kwa wote, haki elimu. Sawa shoga yangu, mi ndo hivyo nilikuja tuyajenge, tuunganishe nguvu. Kwa hiyo mimi naomba nikuage, ikiwezekana kesho nitarudi tena hapa ili tujue tunaanza vipi kufuatilia mambo ya mathematics ya mahakamani. Shoga jongo, sio mathematics jamani, inaitwa samas ya mahakamani. Usinitie aibu jamani. Sasa mi nadhani hapo tumemaliza kila kitu. Kesho njoo tutaendelea na mpango, na ikiwezekana tutafute kwanza mwanasheria wa kututetea.
Shadia, nisikilize vizuri shemeji yangu. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Unajua, nilipoondokaga kwenda kijijini baada tu ya kumzika kaka, nilienda kusuka mipango na sasa nimerudi na mpango maalum. Hizi mali ni lazima hawa watoto wote ni wadhulumu, na badala yake mimi na wewe ndo tutafaidi hizi mali, mpenzi wangu, kwa sababu hii mimba tuliomsingizia kaka ndo kigezo pekee kitachofanya sisi turithi hizi mali. Nitahakikisha nafanya niwezalo ili tu hizi mali zibaki kwetu. Niamini kwa hilo.
Shemeji Msobwe, mbona mimi hapo sijakuelewa? Yaani wewe utafanya fanya vipi hadi hizi mali tuwe nazo sisi, na wakati umeona kabisa kaka yako ana watoto wengi kama hivyo, watoto wengi hadi jinsi ya kugawa mali haieleweki, watu waanzie wapi waishie wapi?
Shadia, hii ni moja ya vita ndogo kweli kweli kwenye maisha yangu. Yaani mimi nimeshashinda vita kubwa, tena vita kweli kweli. Wewe hivi unadhani nimeweza kumuua kaka yangu mimi mwenyewe? Itashindwa kuwafiligisa hawa watoto wadogo washenzi wanataka kuweka kauzibe? Yaani kwanza wakija kujua siku mimi ndo nimemuua baba yao, watajua kumbe baba yetu mdogo ni Michael Scofield, sio kucheza naye kubwa la maadui. Wewe usijali, hapa tunacheza mchezo unaenda taratibu. Wewe swala la kwenda mahakamani sijui nini, huo ni upumbavu. Wewe niachie mimi, nitajua nafanya nini. Wale watu utaona wanaanza kuisha mmoja mmoja.
Sawa Msobwe, mi nakuamini, lakini uwe makini sana. Watu wasije wakajua kama sisi tulifanya mpango wa kumuua mzee Mapungo. Kwa sababu gani? Wakija kujua watakuua hata we mwenyewe, hata mimi si nitakuwa salama.
Hilo jambo wewe niachie mimi Shadia, wala hutakiwi kuwa hata na chembe chembe ya wasiwasi. Mimi ndo nawajua wale watoto, nitajua nipige wapi waangukie wapi, wala usitake kuumiza kichwa chako. Kimsingi mimi nitakuwa nakaa hapa kwako kwa sababu sina sehemu ya kukaa kama unavyojua. Hadi jambo letu likamilika, basi tutajua tuanzie wapi.